Nyingine inaharibika kwa sababu watu wameshindwa kutofautisha karama ya unabii na huduma ya unabii. Pana tofauti kati ya karama na huduma. Ukifahamu hayo utakuwa salama. Na utafahamu hayo kwa kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo pana karama ya unabii, lakini pia pana huduma ya kinabii, ambayo huduma ya kinabii ipo kwenye zile huduma tano. Alafu karama ya kinabii sasa anatoa Roho Mtakatifu kama apendavyo yeye mwenyewe kwa washirika na waamini ama waamini wa kanisa. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa sio nabii lakini akawa na karama ya unabii. Maana yake kama ni muamini ndani ya kanisa akatoa unabii, inawezekana akatoa unabii kwa karama ya kwa kutumia karama ya kinabii. Na karama hii, kawaida ya karama huwa zinakuja zinafanya kazi alafu zinaweza zikaondoka, hazikai muda wote. Yaani haiwezekani wewe mwenye karama ya unabii kukaa kila siku asubuhi mpaka jioni unaitumikia hiyo karama. Hiyo ni karama ambayo inakuja kwa mara moja, kwa wakati wake. Mko mahali fulani, mnafanya kazi fulani, karama ya unabii inamshukia mtu, iko ndani ya mtu alafu inasema. Lakini huduma ya unabii ni 24 hours, inafanya kazi masaa 24. Huduma ya unabii kama vile ilivyo huduma ya uchungaji ni masaa 24 kila siku inafanya kazi. Yaani mchungaji hana muda wa kusema kwamba sasa hivi sifanyi kazi ya kichungaji. Ni masaa 24 mchungaji anafanya. Ni masaa 24 nabii anafanya kazi ndani ya kanisa. Lakini karama inakuja kufuatana na matukio, kutofuatana na tukio ambalo liko kwa wakati huo, ndipo hii karama inafanya kazi. Mpo kwenye ibada, huyu mtu mwenye karama, karama yake itafanya kazi pale, ikitoa neno la ufunuo pale. Hiyo ni karama. Lakini unabii unaendelea. Sasa lazima ujue kutofautisha vitu kama hivyo. Naona vitakusaidia, nimeona nizungumze na wewe, vitakusaidia kidogo kulifahamu neno la Mungu. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wanasema, wanaweza wakasema ni manabii, lakini kumbe sio manabii, bali wana karama ya unabii. Kwa hiyo lazima uwe makini uweze kutambua kwamba mimi hapa hii sio huduma, hii ni karama. Hii nina karama. Kwa hiyo hapo sasa tunataka turudi kwenye somo la utendaji kazi sasa wa nabii wa huduma. Anapokuwa kanisani anatakiwa afanye nini? Na huduma hizi na karama hii ya huduma inafanyaje kazi, kama ambavyo nimetangulia kusema hapo kwamba ni karama inayofanya kazi kulingana na matukio, lakini huduma inafanya kazi masaa 24. Inafanya kazi masaa 24. Hiyo ni huduma ya unabii. Lakini kuna karama nyingine ya kupamba.